Jambo la kwanza, nimeona kuna vijana, kuna baadhi ya viongozi ambao wanasukuma William Samoei Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga ili aweze kusimama tena. Mimi nataka niwaambie wenzangu, huu ndio wakati wa kuangalia na kujua urafiki. Huu ndio wakati wa kujua urafiki na ni urafiki wa aina gani. Wale viongozi ambao wanasukuma Raila Amolo Odinga asimame ni wale viongozi ambao wanaamini kwamba bila Raila Amolo Odinga hawawezi chaguliwa kama ubunge, MCA, senators na ugavana. Ndio hao ni wale wabunge hawajiamini. Ndio wale wabunge au viongozi ambao wanasukuma Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kusimama kiti cha urais. Na ukweli iliyoko ni kwamba Raila Amolo Odinga atasimama kiti cha urais 2027. Hiyo ni ukweli ambayo iliyoko na hata kila mmoja ana habari kutokana na hayo. Hivyo basi tunajua kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nataka niwaambie wenzangu, Wakenya wenzangu, tusipige siasa ambayo haina manufaa. Tupige siasa ambayo ina manufaa, na kila mmoja ambaye yazungumza hapa hivi, zungumza siasa ambayo itatusaidia leo na kesho na siku zijazo. Yule ambaye analaumu William Samoei Ruto kwa kusema kwamba William Samoei Ruto amepeana zaidi ya milioni 20, ameweza kupatiana kule kanisani. Nataka nikuulize swali. Wewe waja hapa kulaumu William Samoei Ruto, inhali William Samoei Ruto aliweza kuchaguliwa kama mbunge wa Eldoret North 1997.
Uzaje mwenyeji.
1997 hadi wa leo ni miaka mingapi? Wakati huo pengine wewe ulikuwa hujaanza masomo yako. Waja hapa kulaumu William Samoei Ruto kwa kupeana milioni 20. Wewe unafikiri William Samoei Ruto akiamua kupeana pesa zake zote ni pesa kiasi gani? Tusiwe na cheap politics. Tupige siasa ambayo ina manufaa katika taifa letu la Kenya. Ruto akipeana pesa zaidi ya milioni 20, makosa gani ambayo amefanya? Amefanya makosa gani kwa kupeana zaidi ya milioni 20 million? Nataka niwaambie wenzangu wa Kenya, hii nchi lazima tujue kwamba twatoka wapi, twaenda wapi. Nchi ni yetu sisi sote, na tusiwe na siasa ya magawanyiko, siasa ya kugawanya wa Kenya na kuleta uchochezi, ya kuleta ukabila. Hatutakubaliana hivyo. Mheshimiwa William Samoei Ruto, nataka nikuambie jambo moja. Jambo ambalo uliweza kufanya, ulifanya jambo la busara tena sana. Kuna wale marafiki ambao Mheshimiwa Raila Odinga amesimama nao, lakini hatujawahi kuona rafiki wa ukweli kama Mheshimiwa William Samoei Ruto. Yale ambaye amefanya na kusimama na Raila Amolo Odinga na kuona uzuri ya William Samoei Ruto, yani William Samoei Ruto, wewe ndiye rais na utazidi kuwa rais mpaka 2032.
Poa. Hii.
Tutakuchagua na utazidi kuwa rais mpaka 2032, mpaka yule ambaye utatupatia mwelekeo na kwa kutuambia kwamba huyu ndiye anafaa kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya 2032. Kwa sababu Raila Odinga amekuwa na viongozi ambao wamesimama na Raila Odinga. Hao viongozi hatujawahi ona manufaa wao. Akina, ukiangalia upande wa Mount Kenya, hao ni wenzetu ambao tumesimama nao miaka zote, lakini siku zote wakisikia kwamba Raila anatafuta kiti cha urais hawajawahi ridhika na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunawaambia hivi, tunawaambia bila uoga, tunaamini kwamba hao wenzetu ambao wanapiga mdomo, ambao wanazungumza hapa na pale kwa kutuambia kwamba Kenya ni mbaya, ngojea miaka 10 ziishe ndio ujue kwamba Ruto amefanya kazi ama hajafanya kazi.
Usituambie sasa hivi tunavyozungumza, sasa hivi Ruto amemaliza miaka 2 ofisini, umeanza kulia. Kama unaona kwamba Ruto hafanyi kazi, ngojea amalize miaka zake uje utuletee yule ambaye anafaa kuongoza nchi ya Jamhuri ya Kenya. Asante sana.
Haya,